Fursa hii ya kutengeneza hizi kalenda nilianza tokea mwaka jana 2018 baada ya swala alfajiri mpaka saa 1 kuziandaa kalenda kama nusu saa, niandike ile kalenda moja, nitafute hadithi kutoka vitabu mbalimbali, ikiwa katika mwezi mtukufu au mwezi wa kawaida wowote katika miezi ya Hijiria patakuwa pana tukio kubwa ambalo tukio hili lipo ndani ya dini ya Uislamu na ni historia katika Uislamu. Hii ni siku ambayo Musa aliokolewa kutokana na Firaun. Allah alimuokoa kutokana na Firaun. Mtume akasema nahnu aula bihim, sisi ni haki zaidi kuliko wao. Hizi kalenda huwa nawapa information, fanya hivi na hivi, unaweza kaipata hii kalenda. Kwa hiyo alhamdulillah, hili jambo nalisimamia mimi peke yangu, na nikipata dharura mimi basi sitarajii. Allah ni mkubwa, Allah ni qadir.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Bila shaka ukiendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, utakuwa nami Buridwan leo hii, ambapo nipo na mgeni leo. Kama tulivyoweza kuwajibu baadhi ya watazamaji wetu pale ambapo waliweza kuuliza na kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na zile kalenda ama picha za kalenda ambazo mara nyingi tunakuwa tunaziposti kupitia Riyadh TV updates, zikiwemo kuanzia siku, lakini kadhalika zikiwemo na ukumbusho mbalimbali, ikiwemo hakadha, hususan katika kipindi hiki cha Ashura kumekuwa na ukumbusho wa aina tofauti tofauti ambao tunajaribu kuhimizana, kukumbushana katika kuona kwamba tunakuwa miongoni mwa wale ambao tutafunga yaumu Ashura. Bila shaka leo ni naye Maalim Jafar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah bikhair.
Mambo yanakwendaje?
Mshukuru Allah kama alivyoyapanga ndo anavyokwenda.
Maalim Jafar, umekuwa ukifanya juhudi kubwa mashaallah, na Mwenyezi Mungu atutakabalie katika hili, lakini kadhalika atuthibitishe katika haki, katika kuandaa kalenda ambayo inatuonyesha mwezi wetu ama mwandamo wa mwezi wa hapa nyumbani, hakadha Saudia, lakini kadhalika kumekuwa na hadithi na hivi na vile. Harakati hizi labda kwanza ulizianza mwaka gani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mtangazaji, nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia afya na kuyajalia mambo yangu yote yapo kama alivyoyapanga yeye mwenyewe. Fursa hii ya kutengeneza hizi kalenda nilianza tokea mwaka jana 2018, ambapo kuna mtu alikuwa ananitumia kutoka Saudia, lakini zilikuwa zina mwandamo wa Kiarabu wala hazina translation ya aina yoyote ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya juhudi ya kuzifanya tarjama, kuzitafsiri, kuzipeleka katika lugha ya Kiswahili. Nikawa nazishare katika magroup tofauti na zinafika sehemu tofauti. Mpaka sasa kuna baadhi ya mashehe wakanifuata wakaniambia, je, ulitaka idhini kwa huyo ambaye anayekutumia? Nikamwambia la, sijataka idhini. Akaniambia kwanza taka idhini kwake, akishakupa ruksa basi we una wajibu wa kufanya lolote katika hayo. Kwa hiyo nikamuomba yule shekh ambaye yuko Saudia kwamba naomba nifanye tarjama hizi kalenda ili wastafidi watu wa mjini kwetu, kwa sababu unanitumia kwa Kiarabu lakini wengi miongoni mwetu hatujui Kiarabu. Kwa hiyo akanipa fursa, akaniambia fursa adhim ni katika njia ya da'wa, kwa sababu Allah anasema udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Kwa hiyo ikawa ni fikra nzuri na mimi niwatangazie watu da'wa kupitia hizi kalenda ambazo nazirusha. Akaniambia fanya, Allah atatulipa ujira mimi na wewe katika hili swala la kufanya jambo hili la dini.
Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tusaidiane katika kutenda wema na ucha Mungu, na wala tusaidiane katika uovu na uadui bila shaka. Lakini Maalim Jafar, tumeona kwamba kumekuwa na vitu vingi mule ndani ya kalenda ile ambayo unakuwa unaituma kila siku. Vitu hivi unakuwa unaviandaa wakati gani au vinakuchukua muda gani hasa katika uandaji wake?
Shukran. Katika hizi kalenda ambazo mimi nazizitengeneza, huwa baadhi ya kalenda huwa natengeneza kalenda, natenga muda wangu pengine baada ya swala alfajiri mpaka saa 1 kuziandaa kalenda za wiki mbili, wiki moja, kwa kadri nitakavyojaliwa. Huwa nakaa na kitabu cha hadithi sahihi, huwa nakopilia zile maana ya hadithi alafu naandika mle. Baadhi ya siku huwa naghafilika kutokana na muda pengine au kutokana na majukumu ya kazi, huwa naghafilika kuziandaa za wiki nzima. Kwa hiyo itabidi nimsubiri huyo anayenitumia Atakaponitumia mimi najaribu kufuta kile alichokiandika au nakijaribu kukitafsiri kile alichokiandika, halafu mimi ndo naandaa au natafsiri au naandika ile hadithi ambayo nimeipendekeza kwa siku ile kuiandika. Na mara nyingi huwa ananitumia time ya maghrib saa 1. Kwa hiyo kuna baadhi ya wana group wangu wananifuata private na wananiuliza, Sheikh, mbona leo kalenda imechelewa? Sasa huwa saa nyingine nawajibu kwamba kweli na subra, nitakutumieni baada ya muda mfupi, kwa sababu pengine bado sijatumiwa, au saa nyingine nakuwa tayari nishatumiwa, lakini pengine ipo ndani ya muda wa swala wa Isha. Kwa hiyo mpaka nikirudi kuswali Isha nitenge muda kama nusu saa niandike ile kalenda moja, nitafute hadithi kutoka vitabu mbalimbali. Nitakapoiona hadithi hii sikuwahi kuitumia, basi naiandika pale, halafu inakuwa ni funzo kwa hadithi ile kuwatumia watu, na watu wanastafidi sana.
Ama tukiwa katika mwezi wa Muharram, hususan matukio mengi yamekuwa unayozungumza kutoka katika hadithi kuhusiana na mwezi huu wa Muharram. Ndivyo ambavyo huwa katika miezi mingine au ni kwa mwezi huu tu kutokana na utukufu wa mwezi huu?
Alhamdulillah, shukran. Ndugu mtangazaji, ikiwa katika mwezi mtukufu au mwezi wa kawaida wowote katika miezi ya Hijiria patakuwa pana tukio kubwa ambalo tukio hilo lipo ndani ya dini ya Uislamu na ni historia katika Uislamu, basi huwa naangalia mafundisho yake hili jambo. Je, jambo hili katika dini lazungumza vipi? Lafaa. Naangalia mafundisho ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelizungumza vipi? Kama hili jambo la Ashura, Mtume alipofika Madina aliwaona Mayahudi wanafunga, akawauliza an siyamihi, kwa nini mnafunga? Akasema hadha yaumu alladhi najja Allahu Musa min Firaun, hii ni siku ambayo Musa aliokolewa kutokana na Firaun, Allah alimuokoa kutokana na Firaun. Mtume akasema nahnu aula bihim, sisi ni haki zaidi kuliko wao Mayahudi, sisi ni haki zaidi kwa Musa kuliko wao. Kwa hiyo Mtume akaamrisha masahaba wafunge yaumu Ashura, na alipoona kwamba Mayahudi na wao wanafunga sawa sawa, akasema la in baqitu, na kama nitabakia kwa mwakani, saasumu tasa, la asumanna tasa, kati ya taukidi, nitafunga mwezi 9 pamoja na 10. Kwa hiyo mafundisho haya, hizi kalenda zinaangalia katika mwezi huu wa Hijiria kuna tukio gani ambalo limetokea ndani yake ambalo limepewa kipaumbele katika dini. Nikiona jambo hili linafaa, basi nawahimiza watu, na nashukuru sana watu wengi wamestafidi, watu wengi wamepata waidh kupitia hizi kalenda. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui mambo haya ya sunna. Kuna watu wengine nashukuru mpaka leo nawaona mitaani, lakini kwa vile unavyowaona si watu wa kupenda dini, lakini alhamdulillah wanastafidi sana kupitia kalenda. Kama pengine mtu atakuwa haswali, pengine katika kalenda ile nitaandika makemeo ya yule ambaye haswali, man taraka swala mutaamidan kafira, atakayeacha swala kwa maksudi huyu ni kafiri. Kwa hiyo nafsi yake itajisuta, kumbe mimi si swali, kumbe mimi nitakuwa ni kafiri. Kwa hiyo katika ile kalenda inamsuta au inamuonya au inamsuta yeye mwenyewe kwamba kumbe mimi sifanyi hivi, alafu anaweka status. Kwa hiyo inakuwa alhamdulillah, inakuwa inamuondosha kidogo kidogo katika ule uovu ambao yeye yupo, anaelekea katika haki.
Hii si kazi ndogo, naamini hufanyi peke yako.
Hii kazi bila shaka nafanya mimi peke yangu, kwa sababu kuna baadhi ya kijana mwenzangu nikamwambia naomba hii kazi nisaidie, kwa sababu iko siku mimi nitapata dharura, ima nitaumwa au pengine kile kitendea kazi kitapotea. Sasa nikamwambia nisaidie, nitakupa baadhi ya information ya kufanya ili mimi nikipata dharura wewe unisaidie uniokoe katika jambo hili. Akanambia inshallah nitajitahidi, lakini kila nikimjaribu kumpa kazi anakuwa mzito, ananiambia shekhe, hiyo kazi mimi siwezi. Kwa hiyo hii kazi naifanya mimi peke yangu kwa sababu ni katika dini, kwa sababu Mtume anasema man dalla ala alkhairi kafa'ili, yule atakayemjulisha mwenzake khairi akaifanya yule aliyojulishwa, basi malipo anapata sawa sawa. Kwa hiyo alhamdulillah natenga muda wangu kwa ajili ya dini, kuwakumbusha watu. Kwa hiyo kijana akashindwa, kwa hiyo mimi naona tabu kwamba hili jambo niliache au nilikate mkono, kwa sababu watu tayari washalizoea, na kila leo nafuatwa private na watu mbalimbali wanataka wazipate hizi kalenda, huwa nawapa information, fanya hivi na hivi, unaweza kaipata hii kalenda. Kwa hiyo alhamdulillah hili jambo nalisimamia mimi peke yangu, na nikipata dharura mimi basi sitarajii, Allah ni mkubwa, Allah ni qadir, anaweza akatokea mwingine akawa ni bora zaidi kuliko mie. Kwa hiyo naomba watu waniombee dua, Allah nifanyie pesa katika hili.
Nilikuwa najaribu kutafuta katika library yangu hapa niweze kuona miongoni mwa vile ambavyo vinapatikana katika kalenda hii, lakini nikitazama Maalim Jafar hapa naona kuna hadithi ya leo, kuna dua, kuna siku ya leo hakadha.
mwaka wa Hijiria manake wa miladia kadhalika na mengineyo. Je, pamoja na nyakati za sala pia kwa Zanzibar na hakadha, haya yote huwa yanabadilika? Kwa mfano dua, nyakati za sala hakadha, au la yakoje pia?
Alhamdulillah. Katika kila kalenda, kama utaiangalia katika kila kalenda ya siku inakuwa inabadilika baadhi ya vitu. Mathalan tarehe zinabadilika, tarehe inabadilika siku, na hata ukiangalia dua pia inabadilika.
Na hii dua unakuwa inazingatiwa nini hasa? Kwamba kwa sababu hadithi tumesema kwamba tutaangalia matukio ambayo yanapatikana ndani ya mwezi ule au la ndani ya siku masiku yale. Kwa upande wa dua,
Kwa upande wa dua inakuja dua aina tofauti. Imekuja dua sahih ambayo imethibiti kwa Mtume alisema, waliwafundisha masahaba wafanye, basi huwa anaiweka ile dua na watu wakisoma ile kalenda atasoma hadithi, baadaye juu yake kutakuwa kuna dua, wataisoma ile dua, kama mtu atakuwa anaijua maana yake ataifanyia kazi. Na pia nitajaribu kuandika dua kwa Kiswahili, lakini naona kwamba haitostafidi, bora niache hivyo kwa Kiarabu. Ama kwa nyakati za swala, hizi nyakati za swala zinabadilika kila muda, kwa sababu naweza nikaandika swala mie pengine za mwezi mzima, pengine hakuna hata wakati mmoja utakaobadilika, dakika ile ile ya swala. Kwa hiyo nitaangalia kalenda au nitaangalia time za swala, pengine zinapishana dakika 10, dakika 5, dakika 20. Kwa hiyo ili nisiwapoteze watu katika kuangalia nyakati za swala, na mtu asije akatoka nje ya swala akaja akaiswali mathalan katika swala pengine ya alfajiri au swala nyingine ya magharib. Kwa hiyo nakuwa nazingatia, naangalia nyakati za swala sahihi, alafu naziweka katika kalenda hiyo.
naamini katika jambo lolote lile likiwa la khair na lisilokuwa la khair, huwa kunakuwa na changamoto. Na hakadha Mwenyezi Mungu amekuwa akitukumbusha na akitutajia miongoni mwa wale wema waliopita wakiwemo mitume, manabii na hakadha, kwamba walipitia katika changamoto na akasema hatutokuacheni hivi hivi. Lazima mtayapitia yale
Yale ambayo waliyapitia wale waliokuwa kabla yenu. Changamoto ziko wapi Maalim Jafar?
Changamoto ambayo kubwa sana ambayo mimi inanikwaza au inanifika, unajua si mimi programu hii naifanya kwa kupitia simu wala sifanyi kupitia kompyuta. Kwa hiyo nitatenga muda nitakuwa naiandika ile kalenda. Changamoto itakuja pale natafuta hadithi, pengine sikuandaa hadithi, natafuta hadithi pengine tem viki, pengine baada ya Isha pale tayari kalenda ishatumiwa, pengine itaandikwa hadithi ya Kiarabu na maneno ya Kiarabu ni mafupi, lakini ukiangalia maana yake ni maana kubwa sana. Unaweza kapoa neno moja la Kiarabu, lakini ukiandika unaweza kujaza ubao maana yake. Kwa hiyo kama nitatumiwa kalenda, nitaangalia ile hadithi inazungumzia nini. Lau kama nitaifanya tarjama kwa lugha ya Kiswahili, itakuwa ile sehemu ni ndogo, haiwezi kujaa yale maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo itabidi nitafute hadithi kupitia internet au nitafute hadithi kupitia baadhi ya magroup ya dini, niangalie hadithi ambayo ilikuwa fupi ambayo inawafunza watu, ndio mimi huwa naiandika. Hii ni katika changamoto ambayo pia inakuwa inanikuta. Na pia changamoto nyingine kama nilivyosema mwanzo, hii kadhia naifanya kupitia simu. Saa nyingine naweza nikaiandika, lakini simu yangu mie ni kila kitu, manake na kazi nyingi sana ambazo zinafanya mimi napitia simu. Saa nyingine naweza nikawasha data ikawa pengine MB zimeisha, au pengine naweza nikawasha data, naweza nikakaa karibia nusu saa, kuna vitu vinajiupload tu vinajiupload. Pengine kalenda tayari nishatuma katika magroup, lakini baada ya nusu saa ndio ile kalenda inafika. Mpaka watu wananifuata private, mpaka wengine wananipigia simu, Sheikh, vipi leo kalenda ipo? Kwa naambia tayari changamoto yangu ipo katika simu ambayo natumia ni bati sana, yani iko slow sana. Kwa hiyo naomba hawa ambao wafuatiliaji wa kalenda hizi wawe na subra katika jambo hili na waweze kulijua kwamba haya mambo yote na napenda mimi niharakie kuyafanya mapema, lakini kutokana na hizi changamoto ambazo nazipata, basi naomba waniwe radhi katika jambo hili.
Mwalimu Jafar, kuna moja katika changamoto ambayo nilitegemea huenda ukaisema, lakini nikuulize madhali hukunambia. Pale ambapo inatokezea wakati hususan mwezi 29, mwezi 30, kama nafikiri mfungo pili kuja mfungo tatu au la mfungo tatu kuingia mfungo nne, tulichelewa sana kupata taarifa za kuandama kwa mwezi kwa hapa kwetu Zanzibar ama kwa upande wetu huo East Africa, wakati ambapo yawezekana tayari tumepata taarifa za mwandamo wa mwezi wa Saudia. Kalenda unaiandaa vipi hapa?
Alhamdulillah. Kabla ya yote, nikishajua leo mwezi 29, siwezi kuiandika kalenda mpaka nitakapopata uhakika kupitia ofisi ya mufti.
Huwa nawasiliana na mmoja katika viongozi ambaye yupo katika ofisi ya Mufti, na yeye anajaribu kuwasiliana na watu wengine kuwauliza, kwa sababu kuna siku mimi niliandaa kalenda alafu ilikuwa ni mwezi mosi ushaingia tayari, lakini mimi sikutanabah, nikaja nikaituma kalenda katika magrupu. Kuna watu wakanifuata wakaniambia mwezi ushaandama. Kwa hiyo nikafanya haraka kwenda kuifuta ile kalenda ili watu wasishare, wasiisambaze katika magrupu mengine. Kwa hiyo hili inakuwa akishakunitumia yule wa Saudi, Msuudi kalenda, mimi huwa nakaa nauliza kwanza, je, mwandamo wa Zanzibar ushaonekanwa? Kama umeonekanwa pale naandaa kalenda kwa ajili ya kuwatumia. Kama haujaonekanwa, kwa navuta subra mpaka nipate uhakika zaidi kama umeonekanwa au la haujaonekanwa. Kwa hiyo nitakapopata jawabu moja katika hayo mawili huwa nalifanyia kazi. Na pia mwanzo nilikuwa mimi naandika mwandamo wa Saudia peke yake, lakini nikatenga nikasema niandike mwandamo wa Zanzibar peke yake. Lakini kuna baadhi ya watu wakanifuata wakaniomba, tunakuomba shekhe, utuwekee miandamo ya nchi miwili kwa sababu sisi wengine tunafuata mwandamo wowote. Kwa hiyo akanifuata private akaniambia tunakuomba tuwekee mwandamo wa Saudia juu, kisha chini tuwekee mwandamo wa Zanzibar. Na ikiwa kama kutakuwa kuna mwandamo wote ni mmoja, basi tuwekee moja tu inatosha.
Mwalimu Jafar, muda umetutupa mkono kikweli, lakini ningependa kufahamu mambo mawili kwa pamoja kutoka kwako. Jambo la kwanza, vipi mtu huyu anaweza kuzipata kalenda hizi ambaye anazihitajia? Na jambo la pili, hakadha kuna ambao wanahitajia application, hususan kupitia Riyadh TV. Wengi wamekuwa wakiandika wakicomment kwamba tunataka hii application ambayo tunapata hizi kalenda na hivi na vile. Hebu tupe ufafanuzi katika mambo haya mawili Sheikh.
Nitakujibu la pili kwa sababu la kwanza lishanitoka. Nitakujibu la pili. La pili kuhusiana na application, nilijaribu kuzungumza na mmoja katika watu wangu wa karibu ambao wamestadili sana na masuala haya ya internet na application. Nikamwambia kuna baadhi ya watu wananiomba mimi niwatengezee application kwa ajili ya kuzipata hizi kalenda. Akanambia tutaangalia uwezekano upo, lakini tutaangalia namna itakavyokuwa. Lakini pia nikaona kwamba lau kama nitatumia application mie, basi naona watu watakuwa hawana faida tena kuingia kwenye grupu ya kuyapata hizi kalenda. Kwa hiyo naona haina haja kuingia kwenye application. Ikiwa pana uwezekano wa kutafuta application tutatafuta na tutaweka. Na pia swali la kwanza kwamba vipi mtu anaweza akazipata hizi kalenda, anaweza akawasiliana na namba ambayo imewekwa pale, namba ya WhatsApp iko juu, namba mbili zipo. Kwa hiyo atachukua namba ya WhatsApp atawasiliana na mimi, na alhamdulillah watu wengi wananifuata private kupitia hivyo. Kama jana na leo karibia watu 4 5 wananifuata, na kila siku watu wananifuata. Sheikh, tumeona namba kwenye hii kalenda, tunaomba kuzihitaji hizi, tunazipata njia gani? Mimi nawakubalia, narushia linki, namwambia kila mmoja anaweza akajiunga na mmoja katika group, katika hayo magroup mawili, kwa sababu moja limejaa, jingine bado liko njiani kujaa. Kwa hiyo itakapojaa nitalitengeneza jingine. Kwa hiyo natumia fursa hii ya kuwatengenezea magroup, kile anayetaka kutuma au anataka kupata message ya kalenda, basi anaingia katika group, then baada ya hapo anakuwa yeye anastafidi kupitia ile group, na anakuwa hawezi kuingiza chochote isipokuwa mimi mwenyewe mwenye group. Ikiwa mtu mwingine hataki, au kuna watu wengine wakanishauri wakaniambia, Sheikh, tunaomba na sie kama mtu ana comment pengine katika kupitia nayo kalenda, basi tunaomba tuwekee wazi ili tupate kucomment. Sasa nikamwambia lau kama nitaweka uwazi au nitaweka fursa ya kufanya hivi, basi kila mmoja atakuwa atafanya, atarusha atakacho katika ile magroup. Na malengo ya grupu hili, na ndio maana nikaandika Mahfoudh Calender. Lengo la grupu hili ni mtu kupata ujumbe wa kalenda au ujumbe ambao unafanana wa kalenda kupitia picha ili kustafidi kuhusiana na jambo hilo.
Umetutajia kitu hapa Mwalimu Jafar kwamba magrupu yako umeita Mahfoudh Calender. Kwa nini Mahfoudh Calender?
Nimeita Mahfoudh Calender kutokana na kuvitangaza vitu vitatu katika jina hilo la Mahfoudh. Mahfoudh ni jina la msikiti ambalo lipo sehemu ya Mbweni, njia Mazini kuelekea Mbweni Chikwani, uko barabarani, ule unaitwa Masjid Mahfoudh. Na pia katika msikiti huo ndani yake kuna Maahadil Mahfoudh ambayo ni sehemu ambayo ya kusomesha dini wanaume watu wazima pamoja na wanawake watu wazima. Wanawake wanaingia asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 5 au mpaka dhuhuri, na wanaume wanaingia saa 11 mpaka baada ya Isha.
Yaani unakusudia katika ilmu za thanawi na hakadha?
Taban katika elimu ya dini kuna awali mutawasit, thani mutawasit mpaka thani thanawi. Kwa hiyo hii pia inapata fursa kuitangaza mahadi yetu, na pia Fursa ya tatu nakitangaza madrasa yetu, Madrasatul Mahfoudh Islamia. Kama utaona katika kalenda pana nembo imeandikwa Madrasatul Mahfoudh Islamia, na pale chini pana Madrasatul Mahfoudh wa Kiswahili. Na pia naweza nikabadilisha nikaweka jina la mahad kwa ajili ya kuitangaza mahad yetu zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikalipenda jina hili, nikaona kwamba nitumie fursa ya kuzisambaza kalenda kwa kulitangaza moja katika hivi vitu vitatu: madrasa, msikiti wetu pamoja na mahadi yetu.
Lakini katika kalenda pia hapa nikitazama naona kwamba upo mara nyingi unakuwa unaandika mwandamo wa Zanzibar. Kwa mfano hapa naona kalenda hapa ya siku ya mwezi 8 ambayo ni sawa na tarehe 8. Chini hapa pameandikwa Zanzibar. Kwa nini si Tanzania?
Shukran. Najua kila mtu anajinasibisha na ile sehemu ambayo yeye mwenyewe anaipenda. Mimi naipenda sana Zanzibar na najiona ufahari sana kuwa mimi Mzanzibari, na ndio maana nikapenda niitangaze nchi yangu ya Zanzibar katika kila pembe ya dunia. Kama watu wanafuatilia kalenda zangu zinafika mpaka Marekani, zinafika mpaka China, zinafika sehemu ambazo wapo Waislamu ambao asili yao ni huku huku Zanzibar. Pia huwa nastafidi kufuatilia kalenda kama hizo kupitia kalenda. Kwa hiyo nikaona fursa niitangaze Zanzibar na wala nisitangaze Tanzania. Nitangaze Zanzibar kwa sababu mimi nimezaliwa hapa na naipenda nchi yangu, asili yangu. Kwa hiyo fursa hii ikanifanya mimi kalenda niandike, lakini nitangaze jina la Zanzibar ili watu waone kwamba kule Zanzibar pia kuna watu Waislamu, watu wakarimu, wako hivi wako hivi. Kwa hiyo alhamdulillah fursa hii nimechukua kuitangaza nchi yangu kama hivyo.
Tuzungumzie kitu kimoja pia katika kalenda hapa, nimekuwa nikiangalia kwa ukaribu zaidi ili kuweza kuona miongoni mwa vile vitu ambavyo vinapatikana katika kalenda hii, ambayo mtazamaji pia una nafasi ya kuweza kuitazama kila siku kuanzia baada al-maghrib. Unaweza kuiona kupitia Riyadh TV Online ZNZ, ambapo nasi pia tunakuwa tunaweka kalenda ile kupitia Riyadh TV. Lakini pia kuna magrupu ambayo vile vile ikiwa utahitajia hivyo unaweza kumfuata Maalim Jafar moja kwa moja kupitia nambari hizo ambazo ameweza kututajia.
Mara nyingi Maalim Jafar, hususan sisi tunaotumia media au tunaofanya baadhi ya masala, na hususan katika masala yanayofungamana moja kwa moja na masala ya dini, yanakuwa na migogoro, migongano ya hapa na pale kutokana na ufahamu. Huyu alifahamu hivi, huyu kakutana na hiki, kakutana na kile. Ni base hapa kwenye hadithi. Ulishawahi kukutana na mtu akakwambia, ya akhi, hadithi hii dhaifu, hakadha hakadha, hadithi hii mansukh kabisa, hadithi hii iko na hali kama hizi katika miaka yako hii miwili ambayo umekuwa ukideal na hii kalenda?
Liliwahi kutokezea mara moja tu, mara moja tu, na hupendelea mimi nikiona hadithi ambayo hawahuku wanasema hadithi hii ni maudhui, hawahuku wanasema hadithi hii ni sahihi, basi naiache ile hadithi, kwa sababu kama nitaandika ile hadithi, wale wenye kusema hadithi hii ni maudhui watanipiga na chini, yani hawatonisupport. Wale wanaosema hadithi hii ni sahihi watanikubali. Kwa hiyo sipendi mimi watu wachanganyike katika masala ya ikhtilaf. Na angalia ikiwa hadithi ina mzozo, hauko nasema hivi, hauko nasema hivi, basi mimi naiacha ili kuondosha ile fitna na ule mzozo katika jamii. Kwa sababu kuna kipindi fulani tuliandika hadithi ambayo zimekuja kuzushwa kuhusiana na funga za Rajab na swala sijui za Rajab. Nilijaribu kuandika baadhi ya aqwali ulama, makauli za maulama ambazo zinakemea kusema kwamba huu ni mwezi wa Rajab ni mtukufu, lakini hakuna kilichothibiti kwa Mtume kwamba Rajab kuna jambo kadha na kadha limetokezea. Kwa hiyo nikaandika baadhi ya aqwali ulama, kauli za maulama, lakini nikawaona wale ambao wanaweka status hawakuweka status. Nikahisi kwamba limewakera hili jambo, hawakuweka status kwa sababu nilizungumza jambo ambalo wao wanalipenda, lakini uhakika na uhalisia lile jambo sio sahihi. Kwa hiyo nikaona nimewakera, nikaona bora nisifanye, kwa sababu itakuwa unaambiwa katika jambo la dawa uwe na hikma kulingania, halafu utafute maneno yaliokuwa mazuri. Ikiwa utatoka kwa jazba kumfata mtu kumwambia bwana hivi we hivi hivi na hivi bila kutumia njia za busara na hikma, bila shaka utakuwa unaharibu. Na ndio maana maulama wanasema ikiwa pana uovu miwili, kuondosha uovu ule mdogo utatokea uovu mkubwa zaidi, basi bora uache uovu mdogo utendeke.
Na hilo ambalo mimi nalihofia, ikiwa pana jambo ambalo nahisi mimi nikilikemea hili jambo utakuja uovu mkubwa zaidi ambao ni hatari zaidi kuliko huu uovu mdogo, basi niuache. Niuache ule uovu uendelee, aje mtu mwingine ambaye anao uwezo wa kuondosha ule uovu aondoshe. Kwa hiyo hii hekima ambayo mimi naitumia, ikiwa pana tatizo basi mimi siwezi kuliingilia kwa sababu ya kuogopa mtafaruk katika jamii na migongano na mizozo katika jamii.
Inshallah Mwalimu Jafar, tumezungumza kwa mapana na marefu bila shaka, na naamini mtazamaji ameweza kunufaika na kustafidi vya kutosha kutokana na kipindi hiki. Lakini Mwalimu Jafar, ni kuombe kitu mbele ya watazamaji wetu, na pia ni kuombe tena, maana kuomba kabla sija kuomba na kuomba tena, na kuomba na kabla sija kuomba na kuomba tena, ukubali hiki nitakachokuomba. Ninachokuomba, je, utakuwa na nafasi ama yawezekana kupatikana nafasi katika upande wako kuona kwamba tuwe tunazirekodi hizi ndani ya second, nafikiri zinaweza kuchukua second 30 kumwelezea mtu leo siku kadha, ukiachilia mbali picha kwa video nikusudia manake, ili mradi kuna wengine ambao wana download zile picha lakini hawazitizami, wengine manake hawana muda wa kutizama, lakini kuna wengine alhamdulillah wanatizama na wanastafidi. Ikiwa halitokuwa na kikwazo chochote kiupande wako, na kuomba ukubali ombi langu,
Inshallah hakuna tatizo. Kwa swala la video inshallah tutatenga muda wa kuja kuzirekodi, lakini kabla hapo iwe tayari nishazirekodi zile hadithi ambazo mimi nataka kuzielezea. Yeah.
alimradi manake tupate angalau na mafunzo. Nimekuomba hili mtazamaji, sikuomba tu kwa sababu ili mradi tuwe na video, kwa sababu ndo TV tuweke video, la, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Jafar kuna siku tuliwahi kuweka picha ya kalenda na hadithi ilikuwa inahitajia maelezo zaidi, ambapo maelezo yale ilibidi uyaandike chini, kama una kumbukumbu vizuri, si zamani sana, ilibidi yale maelezo yaandikwe chini. Sasa ninachokikusudia ni kwamba baada ya ile picha inawezekana nafasi ya kuandika ujumbe, ya kuandika ile hadithi na kuipatia japo maelezo ya mistari miwili, inawezekana ikawa nafasi haitoshi. Lakini kupitia video hii naamini inshallah tunaweza kuzungumza tukatoa maelezo japo ya sentensi mbili, lakini hakadha inawezekana pia kapatikana mafunzo kwamba jamani, mafunzo yanayopatikana hapa 1, 2, 3, 4 na 5. Bila shaka Mwalimu Jafar amekubaliana na ombi letu, inshallah tutegemee hilo kutokea hapa hapa Riyadh TV Online ZNZ. Inshallah Mwalimu Jafar, kama una lolote la kuweza kumwambia mtazamaji kuhusiana na kalenda hizi, kuhusiana na dawa kwa ujumla na hakadha, fala tafadhali.
Mi cha kuambia ndugu watangazaji pamoja na wafuatiliaji wa Riyadh TV na pia wafuatiliaji wa kalenda zetu hizi, waniombee dua, kwa sababu Mtume anasema man sana alaikum ma'rufan fakafi'uhu, yule ambaye anayekufanyieni wema basi mlipeni. Na lau kama watu wote kila mwenye kuweka status watanilipa mimi, bila shaka ningekuwa tajiri mkubwa sana. Kila mmoja asema nipe shilingi 100, na watu wangu tulikuwa nao katika simu yangu zaidi ya watu 560. Kwa hiyo wengi wao wanaweka status. Kwa hiyo niseme kila mmoja nilipe shilingi 100, bila shaka kwa siku nitakuwa naingiza pesa nyingi. Lakini sifanyi hivyo, nataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume amesema wala atakayefanyeni wema mlipeni. Fa illam tajid ma tukafi'uhu fad'u la, kama hamwezi kumlipa muombeni dua. Mimi naomba hawa wafuatiliaji wa kalenda hizi wanyanyue mikono yao kuniombea dua, Allah nifanyie wepesi na nijalie niweze kudumu kuliendeleza hili zoezi, kwa sababu watu tayari nishawaanzisha. Kwa hiyo sipendi likatike njiani kwamba watu wakate tamaa wasipate mafunzo yoyote. Naomba Allah anijaze nguvu ya kulifanyia kazi na kulisimamia hili jambo, na pia Allah nifanyie wepesi nitafute baadhi ya vijana ambao watakoweza kuwa na msimamo wa kunisaidia katika jambo hili, basi pia naomba niombee dua katika hilo.
Inshallah taala. Lakini akipatikana kutoka nje.
Hakuna tatizo, niko tayari, hakuna tatizo.
Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, bila shaka Mwalimu Jafar ametuomba mimi na wewe tumuombee dua, lakini Mtume SAW sallam kupitia mafundisho yake anatuambia kwamba yule utakayemwombea dua na ilhali ye mwenyewe hajui kwamba Ridhwani anamuombea dua Maalim Jafar, kadhalika anamuombea dua gani na hakadha, basi hupata yeye, hupewa yeye
Kabla ya kupewa yule aliyomwombea dua.
kabla ya kupewa aliyeombewa dua. Naamini tumuombee Maalim Jafar mambo mengi mazuri, Mazuri hayo tutaanza kupewa sisi kabla ya kupewa yeye insha Allah. Ni miongoni mwa mafundisho ambayo tunaweza kujifunza na tunaendelea kukumbushana. Basi kwa wale ambao tulishajifunza lakini tukawa tumeyasahau, tuyachukue tuyafanyie kazi bila shaka insha Allahu taala. Tusaidiane katika wema na uadilifu na tusaidiane katika uovu na uadui. Mimi nisema kwamba sina la ziada. Una nafasi ya kuweza kuwasiliana na Maalim Jafar ikiwa una lolote la kutaka kuwasiliana naye, kuna nambari ambazo zinapatikana katika kalenda hizo hizo. Katika kalenda kuna nambari ya simu ambayo inapatikana ya WhatsApp, unaweza kuwasiliana naye popote pale utakapokuwepo katika ulimwengu huu. Mimi niseme kwamba sina la ziada. Ulikuwa nami Abu Ridwan kutoka katika kipindi hiki, ila liqa.